Kwani unachezaje? Unachezaje? Sasa nionyeshe una.
Ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambapo siku ya jana alitumia nguvu kubwa kuweza kuipromoti imeweza kutoka, na kila mtu alikuwa na hamu na kiu kubwa sana ya kuweza kuisikiliza ngoma ya msanii Diamond Platnumz. Lakini bana, hapa tuachie utimu. Wengi wanasema kwamba ngoma hiyo ni mbaya mbaya na sio ngoma ya funga mwaka, inabidi Diamond Platnumz atoe ngoma nyingine. Mimi sijui, nataka wewe ndio udrop comment yako chini. Una maoni gani kuhusiana na ngoma ambayo Diamond Platnumz ameitoa? Sasa ngoma hiyo ilidhaniwa kwamba itashika view milioni 1 ndani ya saa moja kwa sababu msanii Diamond Platnumz hakutoa ngoma siku nyingi, lakini ikawa tofauti kabisa na vile ambavyo imeweza kuzaniwa. Ukiangalia ngoma hiyo hadi sasa katika platform ya YouTube ina view 200,000 na pia iko namba 2 katika ngoma ambazo zinafanya poa sana. Sasa wengi walidhania kwamba ngoma hiyo baada ya kutolewa tu haitochukua muda mrefu kuweza kushika trending namba 1, lakini jambo la ajabu haikuweza kuing'oa ngoma ambayo amefanya msanii Harmonize na Mabantu, ngoma ambayo hadi sasa ukiangalia katika platform ya YouTube iko trending namba 1. Alafu kama ufahamu, ngoma ya Mabantu na ngoma ya Harmonize ile ni video, ni vigumu sana kuweza kuishusha katika trending. Alafu ukiangalia ngoma ambayo ya Diamond Platnumz hii ni audio, kwa hiyo ni vigumu sana audio kuishusha video katika trending. Hilo ni jambo kubwa sana. Alafu ukiangalia ngoma ile kule yuko Harmonize, msanii ambaye ni international, msanii ambaye anafuatiliwa na wasanii wengine nje ya Tanzania. Lakini kwa msanii Diamond Platnumz imekuwa tofauti. Ngoma hiyo hadi sasa ina view 200,000, pia haikuweza kuing'oa ngoma ya msanii Harmonize ambapo amewashirikisha Mabantu. Sasa maoni ya wadau wengi na media nyingi za udaku zimekuwa zikipromote na kutoa na kusema kwamba toa maoni yako, una maoni gani kuhusiana na ngoma ambayo ameitoa msanii Diamond Platnumz? Ni mbaya, ni mbaya. Comment zimekuwa mbovu sana na kusema kwamba ngoma hiyo ni mbaya kwa sababu imekuwa tofauti na ilivyotegemewa na mashabiki wa Diamond Platnumz, pia mashabiki ambao wa Konde Gang ambao wamekuwa wakisubiria ujio wa ngoma mpya ya msanii Diamond Platnumz. Mimi sitaki niongee sana, nataka wewe uchukue masikio yako na uende katika platform ya YouTube ukaisikilize hiyo ngoma, alafu uje utoe maoni yako. Unaionaje? Ni ngoma kali ama ameharibu msanii Diamond Platnumz? Mimi sina zaidi, ulikuwa na mimi Theone Official. Basi nataka uendelee kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Wewe uwe wa kwanza kwa unaposubscribe na kugusa alama ya kengele, utapata notification ambayo kila nikiachia kazi utapata kazi hizo na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuziangalia. Basi usiwe wa mwisho, subscribe, like na comment ili usipitwe na habari mbali mbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina zaidi, ulikuwa na mimi wako mpendwa Mr. Theone. Channel yako pendwa ni Theone Official. Thank you. Makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kila ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.